Cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimevunja ngome ya ACT Wazalendo pamoja na ngome ya CHADEMA wilayani Kasulu. Wilson Elias ambaye amekihama chama cha ACT Wazalendo na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM anaeleza namna ambavyo serikali ya CCM inavyojali wananchi, kitendo ambacho kimemfanya kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Ni mjumbe kamati kuu ya wilaya jimbo kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa nimeamua kukabidhi kadi kwa moyo wangu mwenyewe. Na pia mimi kule jimboni nilikuwa ni mlinzi wa amani wa chama. Kwa kila vita alipokuwa anakuja alikuwa anaonana na mimi kwanza. 2019 tuliingia kwenye uchaguzi, 2015 manispaa ya Kigoma tulikuwa tumepata madiwani zaidi ya 80 na tulikuwa tumeunda halmashauri ya mji pale. Sasa cha kushangaa mpaka kufika 2020 pale manispaa hamna hata choo cha chama, hamna hata kiwanja cha chama. Sasa hicho chama kina maendeleo? Kwa hiyo nimefuata maendeleo. Asanteni sana.
Naye Wilbrod John ambaye alikuwa mwanachama wa chama cha CHADEMA na kukihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM amesema CCM haina budi kuungwa mkono, kwani serikali ya CCM inazidi kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Mimi nilikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ila kwa sasa nadhani nabatizwa kwa moto. Nawashukuruni sana kwa kunipokea. Wiki mbili zilizopita nimetoka Dodoma. Hali ya Dodoma ilivyo pale, kama unaweza ukabaki wewe ukawa mpinzani, unaweza ukawa hauna akili timamu. Nimetembelea miradi, mkuu wa mkoa ametutembeza kwenye miradi mbalimbali ya Mama Samia. Inatisha, inatisha ndugu zangu. Sina cha kusema mwandishi wa habari, mambo ni mengi na mambo ni moto. Mama Samia oye! CCM oye!
Wakati huo huo, Chama cha Mapinduzi CCM kimepokea wanachama wapya 600 katika kata ya Kitanga iliyopo wilayani Kasulu.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie. CCM oye! Makofi mengi, makofi mengi.
Kwa upande wake, katibu wa CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima amewaasa wananchi kutoa taarifa pale wanapoona huduma zinatolewa tofauti na ilani ya CCM inavyoelekeza ili chama kichukue hatua kwa mtumishi wa serikali atakayeenda kinyume na ilani ya CCM, kwani serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini ninachosema wana CCM na wananchi, habari ya kuonewa tena, kataeni, pazeni sauti. Kuibiwa tena, kataeni, pazeni sauti. Na swala la umeme, tutaenda kwa sukuma walete umeme kwa haraka iwezekanavyo. Ili lazima tulifanyie kazi. Kama maji yapo, kama zahanati tunajenga, na sasa hivi madawa yanaletwa. Na kwenye huduma ya afya Akina mama wapewe kipaumbele na wazee, maana wazee hao wamelitumikia taifa hili kwa muda mrefu. Ninaamini wataalamu pengine hawatoshi kuwa na dirisha maalum, lakini wanapojipanga kwenye foleni waanze kuangaliwa wazee wetu wapate huduma, na wakati huo huo serikali itaandaa mazingira rafiki ya kuleta wataalamu kwenye hospitali yetu.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.